Okay. Okay. Sasa nashukuru sana kwa kila mtu gisi tumekuja hapa siku ya leo ili tupate kujua maneno machache kwanza yenye Hashem alitupatia ili tupate kusimama, ili tupate kujua na kuweza kukaa katika mapendo yake. Kitu ya kwanza nilikuwa niko napendelea, nafikiria wakati tena nilikuja tena kuongea pamoja, nilizungumzia kuhusu jambo moja inahusika na hino kama kitu kama tempest ya Hashem tafika. Hiyo kitu tayari imeshaanza. Kama ulifuata katika mambo ilipitika Florida paka karibia state karibia 5, manyumba iliharibika, iko mamiliari ya mamiliari ya mapesa, na iko activity ilijionyesha iko tellement different na maaktivite ya ma hurricane yote iliyo kupita, kwa sababu ilikuwa na maji mingi ikajaza na ikapiga hurricane, ikavunja manyumba, ikapeleka manyumba, maji ikakuya. Hurricane inakaa tu ni pepo tu inakuya inapita, lakini hili maji ilikuja mpaka mastate yote mpaka hivi, na kujenga itachukua miaka mingi sana. Sasa hiyo ni kutaka kuonesha tu kama mkono wa Hashem. Mkono wa Hashem ni mkubwa na umejionyesha vizuri kabisa kama atatenda. Hiyo tu ni alama ya kuanza kuonesha kama iko na uwezo ya kuweza kuharibu. Unaona, hata wewe ukikuwa na wakati unaweza kuangalia hata ku YouTube au kunini, batakuonesha kuna wasema ni uragan ya Helene ilikuja hapa mwezi wa 9, mwisho wa mwezi le 30 ilikuja ikafanya kitendo kama hicho. Sasa ni ile tu nilikuwa kitu ya kwanza nilikuwa nataka niwahakikishie katika maneno yenye Hashem iko anasema, inaonekana kama kuwa na kuja mabadiliko ya uharibifu duniani nzima, ili watu wajaribu kutafuta njia ya Mungu na watubu dhambi na wasimame katika haki.
Amen.
Hashem asifiwe.
Amen. Amen.
Sasa katika mafundisho ya leo nitajaribia kutoa kadri ya uwezo Hashem akinikumbusha, kwa sababu ni vitu siwezi kuviandika vyote kwa karatasi, itabidi vikuwe viko vingi. Na jambo la kwanza tutazungumzia nini? Tutazungumzia katika kitabu kya Mwanzo. Kuna vitu vimoja tunakaa tunavichukulia tu kuchukua. Katika Mwanzo 1:1 nasema roho ya Mungu ikatembea juu ya maji. Ni kitu gani? Ni katika utukufu wa jina wa Mungu. Utukufu wa jina ya Mungu ilikuwa inataka kuanza kuleta yani dunia ya ijengwe. Njo ilikuwa ile sababu. Lakini kitu nilikuwa nataka kuzungumzia cha kwanza ni kutaka kusema ile wakati Hashem amesema acha mwanga uwe, na kitu gani Hashem iko anasema? Na ukiangalia katika mstari wa 4 inasema Mungu akaweka mwanga kubwa, jua nini, na tena kwa nini hii mwanga ya kwanza? Hii mwanga ya kwanza ni utukufu wa Mungu wa mwanga, mwenye vitu vyote vilipitia pale ili yani inakalaka Mungu anaishi kwenye mwanga na utukufu wake unakaka una mwanga. Sasa hiyo mwanga hii njo inatoaka mawazo kwa Mungu, inapatia malaika wenye wanashughulikia kujenga, kuumba, ili wafuate mpango wa Mungu. Na hiyo ndio ilikuwa kitu ya kwanza lazima Mungu aite ili kifikie katika kutaka kusema Mungu anakomande katika maikule kusema acha mwanga hii. Mungu anasema hivi, yani kimake anatoa command vitu vikuwe hivyo kulingana na mapendo yake, kulingana na hii uwezo wa Mungu, mwanga wa Mungu. Hayo ndio chanzo ya kuumba kila kitu kulingana na mapendo ya Mungu. Hiyo ni jambo ya kwanza ya kuweza kujua. Na jambo la pili ni kuzungumzia katika kitabu cha Mwanzo 1:26. Inasema Mungu akaumba mwanadamu, mwanamke, mwanaume, akaumba. Ndio, Mungu hakuumba mtu moya. Mungu aliumba watu wengi. Hiyo ni kitu lazima tujue. Na hiyo iko tofauti na ile yene alifika kwa Adam.
Akasema akamuumba Adamu akamweka budongo iko yani ile njo wakati Mungu aliumba mwanadamu, yani mtu, mwanamke, mwanaume aliumba. Yani hawakukuwa mmoja, walikuwa wako wengi. Na kwa nini sasa, na kwa nini katika nani rabi zake inasemekana kama ya mtu wa kwanza ni Adam?
Amen.
Ni kwa sababu Adam amechukuliwa kama mtu mwenye aliyebarikiwa na Mungu ili alete wokovu na maisha ya milele duniani. Ndio maana wanamweka mtu wa kwanza. Asheme yao wasifiwe.
Amen.
Sasa nilikuwa nataka ile kitu lazima ujue. Sasa tukafika sehemu ya Adam. Wanasema Mungu akaumba Adam. Kwa nini tena Mungu aumbe Adam na huko alishaumba? Sasa utakuta kama kuko kitu kimoya kine mpaka ukue makini njo ujue kitu gani Mungu alikuwa afanya. Adamu alikuwa tayari alishakuwa Adamu, lakini kuna kitu moya alikuwa anakosewa, kumuumba na udongo. Maana yake nini? Wakati anasema akachukua udongo akaumba akafanya, maana yake nini? Sio kusema ni kuumba mwili, hapana, ni kumjenga Adam na utukufu za dunia. Njo maana ya hiyo neno, ni kumjenga Adam na utukufu wa dunia, utukufu mweneko duniani. Na ikafika jambo la pili, akampatia pumzi. Tunafikiria sema oh, ni pumzi ya kupumua. Hapana, kwa sababu Mungu tayari alikuwa shaumba watu. Sasa ni kitu gani alikuwa anampatia? Anampatia ile pumzi ya uzima. Maana yake nini? Maana yake ni ile pumzi kutaka kusema kizazi chake kisipotee duniani. Asheme ya wasifiwe.
Amen, amen. Amen.
Sasa katika hayo mambo lazima hii ikuwe kabisa, wakati unafika pale unasoma unajua kitu gani Mungu anasema wakati uko pale. Na jambo la tatu ni wakati Mungu akaambia Adam, akamletea Adam wanyama wote, akaambia anza kuhesabia. Anza kuhesabia. Anza kuwapatia majina wanyama, anawapa majina. Kitu gani kinahusika na kupatia nyama jina? Haiko wanyama. Ni zile utukufu za dunia zilikuwa ziko pale zinasaidia. Ukisikia wanakwamba akasema mnyama wa pori, haiko mnyama wa pori kama simba, hapana. Ni ile mautukufu za nguvu nguvu zile zinaweza kubadilisha vitu. Unaona? Na njoo Hashem alikuwa anambariki ye Adamu. Na Adamu, na kusa kusema hivi, Adamu akajua kama hii ni mnyama fulani, hii ni mnyama fulani. So maana yake nini? Maana yake anajua hii uwezo Mungu anakubariki. Hii uwezo Mungu anakubariki. Unaona? Sasa wakati aliona Mungu aliona anakaona Adam amekamilika, ndio ikasema okay, sasa acha nimtafutie msaidizi. Wakati aliona Adam anakamilika. Asheme yao asifiwe.
Amen.
Amen.
Kwa mnanisikia mzuri?
Ndiyo, ndiyo, amen.
Ndiyo.
Amen.
Amen.
Yeah, sasa wakati Adam amekamilika, sasa Mungu akasema inabidi akuwe na msaidizi. Na mbele tufikie akuwe na msaidizi. Inasemekana kama Mungu alikuwa anamtafutia msaidizi. Ye, anamtafuta wapi? Na inasemekana Adam ni mtu wa kwanza.
Amen, amen.
Unaona? Sasa maana yake nini?
Amen.
Maana yake ile mstari ya kwanza ya kutaka kusema Mungu aliumba mwanamke na mwanaume, maana yake tayari kulikuwa kuko watu wanaishi.
Amen.
Wanaishi. Sasa huko njo Mungu yuko anamtafutia mwanamke. Na hakupata.
Amen. Amen.
Unaona? Sasa wakati alikuwa kupata Hawa. Na ikasemekana Hawa ikabidi Mungu amtoe Adam mbavu moya ampatie Hawa. Kwa akili inasema kama mwanaume anakaka na mbavu za mingi, mwanamke ndio iko na za mingi.
Sasa ujiulize, yani wakati Mungu aliumba Adamu alikosea kwa kumtoa ile mbavu?
Huruma.
Hapana. Mungu hakukosea.
Amen, amen.
Na haiko kutoa mbavu, iko kutoa zile baraka zene Adamu alikuwa iko nazo kwa kumjenga Hawa.
Amen, amen.
Sio kya mbavu, sio kya mfupa. Wakati alimkamilisha, bakakutana. Unaona, bakakutanana, bakauana. Na Adamu akasema huyu ndio mfupa wa mfupa wangu, nyama ya nyama yangu. Kwa nini anasema hivyo? Kwa sababu wakati kama ni mara ya kwanza unapata mwanamke, hauwezi kusema kitendo kama hiki. Hauwezi kusema huyu ni mfupa wa mfupa wangu. Huyu sasa. Anasema huyu sasa. Maana yake kulikuwa jaribio, mwanamke wa kwanza, mwanamke wa pili, walikuwa wako pale, lakini hawakufiti kulingana na gisi Adam anafaa akae na mwanamke.
Amen.
Sheme yao asifiwe.
Amen. Amen. Amen.
Sasa katika mashauri hayo ikafikia akapewa mwanamke na wakaishi. Sasa wakati wanaishi ikasemekana kama hao akakosea, akaenda akakula tunda ya mti ya kujua mabaya na mazuri. Ni nini kabisa? Ni uchawi.
Huruma.
Sasa kuna kitu kimoja kinipaka hivi watu wengi hawajuaki, lakini wakati Hashem aliniambia hata mimi mwenyewe nilishituka. Ni kitu gani? Akanambia imesemekana kama Hawa alikuwa anaongea na nyoka shetani. Sijui jinsi nasema katika neno la Mungu. Na hakuna makosa kusema hivyo.
Ndiyo.
Mjaribu kunielewa. Ni kitu gani kinaendelea pale? Hakuna kia nyoka, hakuna kia shetani. Unaweza kushangaa kusikia mimi nasema hivyo. Hashem yao asifiwe.
Amen, amen.
Ni kitu gani kinaendelea hapo? Hashem, hata wakati Hashem nipatia jibu nilikaa chini, hata mimi mwenyewe nilishtuka. Aliniambia hakuna kia shetani, hakuna kia nyoka. Ni nini sasa? Ni dhamira yenye iko ndani ya we mtu. Haikuna kia shetani pale. Ni roho yako we iko na kudanganya. Na mbele niendelee. Wakati tuseme unasikia njaa. Kuna mtu amenunua keki au bwanako amenunua keki au mke wako amenunua keki, anasema hii keki wewe usikule, ni yangu, nitaikula baadaye. Na wewe unasikia njaa na hauna chakula kingine kile unaweza kupata, lakini unataka ukule ile keki. Utafanya nini? Utafikiria nini? Dhamira yako itakuwa nini?
Danganya.
Utasema kwa nini ananizuia? Kitu cha kwanza. Kitu cha pili, sinaweza kula tu, atanifanya nini? Kitu cha pili, ni kukosea mtu.
Ndiyo.
Unaona ile ni dhambi, ni kukosea mtu. Tena unakuya tena, niko na njaa. Yaani nitakufa na njala tu na kuko keki hapa na yana katala mimi nisikule. Unaona, katika yale mafikira njo Hawa alikuwa iko nagombana mwenyewe. Anagombana mwenyewe. Sasa ujiulize. Kwa sababu kuko maswali lazima hata we mwenyewe utafika utajiuliza. Kitu cha kwanza shetani alimwambia hivi, kula ile tunda. Mungu alikataa. Ni dhamira yako.
Ndiyo.
Kisha ikatokea nini? Unajua Mungu tu anasema vile tu kwa sababu unaweza kujileta sababu zako, unazileta mbele. Wakati mtu anataka kufanya dhambi na anapenda afanye ile kitu, anakaka analeta sababu zake. Mungu anajua tu kama mimi nikikula vile nitakuwa sasa na yeye. Unaona?
Ni dhamira yake, sio hakuna cha shetani, ni dhamira ya roho ya Hawa mwenyewe.
Huruma.
Unaona? Hivyo keni niweke kamba hapa. Unaona? Ni dhamira yake yeye. Na kitu kene kiko pale kitu anapiganisha. Shetani anamwambia, inasemekana kama shetani anamwambia utakuwa sawasawa na Mungu. Ni dhamira yake, sio shetani anamwambia, dhamira yake yeye mwenyewe. Yaani Mungu anajua kama mimi naweza kuwa sawasawa na yeye, ndio maana anafanya hivi. Unaona? Sasa inafikia paka mtu anafika anafanya dhambi. Sasa utafika utajiuliza ni nini kabisa inaendelea pale. Thank you. Ni nini inaendelea Fifi? Shasha iko sawa. Ni nini inaendelea pale? Dhamira ya mtu kwa kutaka anapendelea kufanya kitu inasababisha huyo mtu ajilete maexcuse na maexcuse, maexcuse na maexcuse mpaka akuje atende. Ni mtu mwenyewe, hakuna cha shetani, hakuna cha nini. Sasa swali linakuja.
Amen.
Mungu alifika akaambia shetani, kwa sababu unafanya hiyo utakula vumbi. Maana yake ni yaani inaonekana kama ni shetani iko pale kwa juu atakula vumbi. Sio hivyo. Maana yake nini? Maana yake ni kutaka kusema hivi, Mungu atagombanisha we shetani. Hapana shetani. Hii dhamira hii itoke katika mwanadamu. Na lengo ya nini nasema? Wakati ukiangalia upande mwingine, gisa alimhukumu mwanamke, akamwambia nini? Akamwambia umefanya hivi utateseka kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya dhambi zako. Na lakini akafika kumwisho Mungu akamwambia nini? Dhambi, yani watoto ya huyu mama utawaluma kwa kumguu, lakini au watakuangamiza. Kama gisa Mungu aliwaambia yani utakula vumbi, maana yake ni utapotea, hautakuwaka pale. Na wakati gani hiyo kitendo itatokea? Wakati watu wanakuja, watu wenye haki, yani ile dhamira ya kutenda dhambi itapotea na kifo kitapotea. Ndio maana ya hiyo maneno. Asheme ya wasifu.
Amen. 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 Amen.
Unaona? Sasa kufanya dhambi usilaumu shetani au usilaumu kitu chochote. Jilaumu mwenyewe.
Amen.
Unaona? Hakuna cha shetani kwa sababu kuko vitu vingine vyenye shetani anaweza kukusawisha, lakini unakatala, sema hapana, hii ni dhambi, kwa sababu ukisimama na sheria. Asheme ya wasifiwe.
Amen.
Unaona? Sasa wanasema atapotea. Maana yake nini? Atakula vumbi, maana yake atapotea, utapotea. Kwa sababu nini? Lengo ya ule, kwa nini ule mwanamke iko kama mwanamke tayari walishapewa ile uzima ya milele. Katika maisha ya ule mwanamke watoto atazaa, kutatokea watakatifu.
Amen.
Na wale watakatifu wataangusha hiyo dhamira mbaya ndani yao.
Amen. Amen. Amen.
Asheme ya wasifiwe.
Amen.
Yeah, hiyo ni jambo moja nilikuwa nataka tokea leo. Toweni katika dhamira yenu, katika akili zenu, katika mawazo zenu kuhusu kama shetani anashawishi na mimi ndio nafanya dhambi. Hapana, usilaumu shetani.
Amen. Amen.
Ni dhamira yako. Vitu vyote yule mwanamke alisema ni dhamira yake. Yeye ni kama, kwa nini sasa swali inakuja, kwa nini wanaweka shetani pale? Wanaweka ile sura ya shetani, nyoka. Angalia dhamira. Dhamira yako inafanya nini? Inakaka nakubali, tena inakataa. Inakubali kama nyoka gisa anaenda kushoto, anaenda kulia. Anaenda kushoto, anaenda kulia. Ndio gisa anatembea. Maana yake dhamira inatembea kama nyoka.
Amen. Amen.
Unaona?
Amen.
Inatembea kama nyoka. Sasa na wakati inafika kama hivyo, na kitu gani? Hata kwenye kona utaona itajaribu kutafuta sababu ijikunje ili ifanikiwe ile kitu inatafuta. Kama nyoka. Ndio maana waliweka ile mfano ya nyoka hapo.
Huruma.
Asheme ya wasifiwe.
Amen.
Yeah. Sasa na kuna kuya jambo ya pili sasa, na njo ile lengo ya kutaka kusema wakati huu ni wakati yenye Hashem iko anaangalia kuhusu mambo ya watu watakatifu kama safina, watu wa kusimama ili zile zamira zitoke ndani ya watu, zikule vumbi na zipotee. Unaona, na watu wakuwe najua kumsikiliza Mungu na kusimama katika njia ya Mungu. Njo vitu vyenye viko
Amen.
hivi. Nani inakata bateri? Bateri haiko on. Hashem yao asifiwe.
Amen.
Click ile. Weka plug kule kulukuta. Ya. Njoo katika hiyo jambo, yani ya katika hiyo jambo, katika hiyo hali ya iko sawa sasa. Katika hiyo hali njoo tunaangalia na kuweza kusema kama maisha inatokana na sisi wenyewe. Ya, maisha yetu inatokana na sisi wenyewe. Maisha yetu inatokana na uamuzi wetu. Maisha yetu inatokana na jinsi tunatembea na Mungu katika neema na baraka zake.
Amen.
Hashem yao asifiwe.
Amen. Amen.
Sasa hiyo ilikuwa msingi moya ya kuweza kujua dhamira yetu jinsi tunaweza kusema. Sasa tunaenda kuangalia sasa upande mwingine. Upande mwingine ni kuhusu kwanza hii mambo yenye baraka yenye Hashem anatubariki mpaka tufikie wakati huu, katika lengo gani tunasimama. Na kwa juu tunataka kuzungumzia mambo ya Abrahamu imefikia hivi mpaka kufikia hivi. Jambo ya kwanza ni nini nataka niongelee? Wakati Ibrahim alikuwa Kir kule wakati ya Nimrod, tunajua vizuri kama Ibrahim alibarikiwa utukufu wa Nimrod. Unaweza kujiuliza namna gani? Tulisoma kitabu cha Jashari. Ilisema nini? Tuliona nyota angani, na ile nyota inafanya nini? Inakula manyota zingine. Bakasema hapana, ni huu mtoto huyu anakuja kwa kuharibu hii vitu yetu. Manake inaonekana kama Ibrahim alipewaka utukufu kutoka kwa nani? Kwa Nimrod.
Amen.
Lakini katika hiyo hali ya maisha gisa aliishi na mke wake ikasababisha vitu vichelewe. Kwa nini vitu gani vilichelewa? Kwa sababu alienda kuokoana na msichana asiye halali, akazaa Ismaili. Ismail ilichelewesha kazi ya Mungu. Na Nimrod, baraka ilitoka wapi? Ilitoka kwa Ham. Manake Mungu alinyang'anya baraka ya Ham na kupatia Ibrahim. Unanielewa?
Amen.
Alinyang'anya baraka kutoka kwa Ham kupatia Ibrahim. Kwa nini? Kwa sababu Ibrahim alisimama vizuri. Na wakati alifika akaoa mwanamke wawili. Kwanza katika sheria ya Mungu hauwezi kabisa uwe mtumishi wa Mungu kuoa mtumishi wako. Ile ni kitu hakiwezekani. Ukifanya vile unachelewesha mambo mengi, unaharibu mambo mengi. Sasa wakati alikuya pale, njoo ile sababu nani hakuflourish wakati alibarikiwa pale, na akakuya akabarikiwa tena na Ham na Shem, hapana Shem, ili apate kusimama, lakini hakuflourish sana kwa sababu ya ile kisa ya kumzala Ismail. Hashem ya asifiwe.
Amen.
Na ile vitu vilichelewesha sana, hata wakati ukiwa kuna Isaka wakati akiwa kuzaliwa, unaona ni katika lengo ya kuweza kuonesha yeye Ibrahim, kweli unanipenda mimi au wale watoto yako. Unaona?
Lakini Ibrahimu akaonyesha upendo, Mungu akasema okay, nitabakia na wewe. Njoo akakamata sasa mtoto yake Isaka. Sasa Isaka naye ikakuwa kama tu wewe ni kitu kwa kungojea tu kuangalia kitu kingine kitatokea. Isaka naye akazala nini? Akazala nani? Esau na yeye Jakobo. Na Jakobo tena ile ile kisa ya kuoa wana watumishi wake naye amefanya. Na kuangalia katika wale watu mwenye aliteseka sana, Yakobo aliteseka sana. Unaona kwa nini makosa alifanya. Asheme ya wapatie.
Amen.
Na wakati Yakobo ye anakuwa anafika anazala watoto anafanya nini, vile vitu yote alifanya, ilibidi arudie wapi? Arudie tena kwa Hamu kwenda kukamata baraka ingine. Hapana, kwa Hamu. Hamu ni nani? Misraimu. Misraimu ni nani? Misri. Wakati Yakobo alienda kule Misri ni kwenda kuchukua baraka.
Amen, amen, amen.
Na tena ni nani? Nyumba gani amefanya? Nyumba ya Ham ikavamiwa na Yakobo. Asheme ya wasifiwe.
Amen.
Amen.
Sasa na akatoka kule, lakini bahati mbaya kwa Israeli ilikuwa kuko utukufu kubwa mbili bapewe, lakini ubovu wa bahati hawakufaulu zote mbili, wakafaulu moja. Kwa sababu ya nini? Ya dhambi zao. Asheme yao wasifiwe.
Amen.
Amen.
Na wakati walifika jangwani wakashindwa kusimama. Wakati Musa alifariki tu na uwezo, aliwapatia Waisraeli uwezo ya kuingia pekee, kuingia katika mji wa Kanaani. Basi vingine vitu vyote mafanikio zaidi sana hawakupewa. Na Musa alikufa, Mungu akamzika navyo. Asheme yao wasifiwe.
Amen.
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 Haya. Sasa wakati Musa nani ile kitu ya kuwashindikiza baingie Kanaani. Na tutaelezea mengi zaidi sana. Na huko walifika walifanya nini? Walinyang'anya baraka ya Misri ile Mungu alikuwa anawabariki. Na hiyo tutajua kama ni kweli namna gani. Ukisoma katika kitabu cha Isaya, kwanza tu Isaya 43 mstari wa kwanza mpaka wa 4, utasikia Mungu alimwambia nini? Nilipita na wewe katika moto. Moto nani alipita na Mungu katika moto? Ibrahim. Wakati gani? Wakati ya Nimrod. Nilipita na wewe katika maji. Wakati gani Mungu alipita na Waisraeli katika maji? Ni katika walitoka Misri. Kwa nini anasema vile? Na ukia kuangalia mstari wa 4 inakwambia nini? Nilikupatia Misri, nikanyang'anya Misri. Nikakamata, nikaacha Kush na Sheba, nikakuchukua wewe. Vinaandikwa vitu. Soma. Asheme yao wasifiwe.
Amen.
Amen.
Manake watu walikuwa wakupewa ile vile vitu yote vile nani alipatiwa, ilikuwa nani njoo apewe. Yaani Kush njoo aendelee. Kush ile ni baraka ya Kush. Israeli iko na baraka ya Kush. Sasa na ikafikia mtoto wa nani wa mtoto wa Yakobo ikafikia akaua Nimrod. Kwa nini? Kumnyang'anya ngozi ile Mungu alimpatia. Na turudie nyuma kwanza. Kuna kitu kimoja nilikuwa nishasahau na kia kumbuka sasa hivi. Wakati Adamu na Hawa walifanya dhambi, Kitu gani kabisa kabisa kilisababisha Hawa afanye dhambi? Kwa sababu walifikia katika lengo hawakuzaa. Ikabidi waanze kutafuta madawa na kufanya uchawi ili wapate kuzaa, kinyume ya mapendo ya Mungu. Na nani? Na yeye nani? Ye Adam akamshauri ni sawa. Sasa uangalie sasa katika hiyo picha, wakati nani alianza kufanya vile vitu, ilionekana kama mambo haikuanguka, lakini wakati ilikuja katika huyu alikia kuingia ndani naye Adam, vikaanguka. Sasa wakati vilianguka, kitu gani kikatokea? Kitu ya kwanza wale watu walifanya nini? Walikimbilia. Kitu gani kikaanguka? Banasema wakajikuta buchi. Buchi maana yake nini? Maana yake ile utukufu wote Mungu alikuwa anawabariki wote ukaruka. Wakajiona watashinda. Na kitu gani walianza kufanya ili wajiokoe? Walisema walijifunika manguo. Lakini wajifunika mayani, sio mayani mayani mayani. Walianza kutafuta hiyo mitishamba, kutafuta ulinzi ili wapate mabaya yasiwavamie. Yahweh Hashem asifiwe.
Amen.
Amen.
Unaona? Ile mayani ni katika wanatafuta wenyewe katika akili zao, wanatafuta ile nani. Lakini Hashem kwa juu alikwisha kupatia ile pumzi ya uzima. Hashem kafani akawatengenezea nguo. Ni nguo ya nini? Haiko nguo ya kawaida. Ni nguo ilikuwa iko na baraka ya kuwalinda wasiangamie kabisa.
Amen, amen.
Unaona? Na njoo wakapewa. Na njoo ikafikia katika yeye Nimrod. Ye Nimrod wakati alikufa, yani Esau wakati alimuua, alikuwa na lengo akamate ile nguo. Unaona? Kwa juu mwana alibakiaka nayo alikuwa Ham. Hamu akaivichika kwa mtoto yake. Akapatia mtoto wake Nimrod. Nimrod akati alikaa naye na Nimrod alitawala kabisa kwa Misri. Sasa na yeye Esau alikuwa anataka naye akamate hiyo vitu. Naye atawale kama Nimrod. Lakini havikutokea. Na kuko siri zingine ya kuweza kuangalia hukumu yene Esau amefanya. Na mpaka hivi ingali atahukumiwa kwa vitu nitaonesha mbele. Hashem Yahweh asifiwe.
Amen.
Sasa na njoo kama gisi nilikuwa nawaambia kama Israel, Ibrahim, Yakobo walienda wakamata utukufu wa Ham. Unaona? Sasa na hiyo utukufu wa Ham Mungu anataka kuwarudishia Ham. Na ndio maana anasimamisha Kushi. Sasa kwa ajili ya neno aliyesema na Ibrahim kama kizazi chako kitakuwa nako milele na ulisimama vizuri sana na nilifurahia. Sasa itabidi sasa huyo mtoto akuwe na damu ya Ibrahim au Jakobo na Ham. Hizo damu mbili lazima huyo Masiaki lazima awe na Ham, lazima awe na Yakobo.
Amen, amen.
Hashem Yahweh asifiwe.
Amen.
Amen.
Sasa hiyo njo ilikuwa ka parti kidogo ya kuweza kueleza. Iko mengi ya kuweza kuzungumzia, lakini naona hiyo njo muhimu inakumbuka sasa hivi. Hashem Yahweh asifiwe. Sasa ikafikia Israeli wakati wanafika jangwani. Njo tuko tunafikia sasa. Israeli wakati ilifika jangwani walifanya mazambi, wakafanya mabitendo mingi sana. Mpaka ukisoma katika kitabu ya Kutoka 33 mstari wa 3. Mungu akamwambia, mimi siwezi kuingia na ninyi katika hiyo mji mnayokwenda kuchukua kwa sababu ya shingo zenu ngumu, sitaweza kuvumilia hiyo maovu mko mnafanya. Na naweza kuwamaliza njiani. Maana yake nini? Maana yake Hashem Ukisoma vile utasema yeye Hashem hakwenda nao. Lakini maana kamili ni nini? Hashem alikataa kwenda Israeli. Mpaka hivi leo mimi niko naongea na nyinyi, Hashem hajawahi kuingia Israeli. Ni utukufu wake.
Amen. Amen.
Hajawahi kuingia Israeli. Na njoo hiyo mstari Kutoka 33 mstari wa 3. Njoo maana yake hiyo. Hajawahi. Na kitu kingine cha kutaka kusema kini cha kushangaza sana ni kusema nini? Wakati ukisoma Lawi 25 mstari wa 23 inakwambia Mungu anamwambia nini? Mnaenda kamata hiyo nchi, lakini hiyo nchi sio yenu, ni yangu mimi. Na ninyi ni muko kama tu wageni katika hiyo nchi. Unaweza kufikiria ni kitu gani kile wanazungumzia kulingana na hii mstari ya Kutoka. Maana yake Hashem iko anawaambia nini? Hiyo nchi ninyi mnakaa, sio kusema aseme tunaenda kukaa pale au sisi watu ni wageni duniani. Hapana, ni wageni duniani wanakufaka, wanaenda. Hapana. Ni maana yake nini? Maana yake kutaka kusema hiyo nchi Mungu itabidi aende Israeli awahakikishie kabisa na wapa hii nchi hapo mbele ya mataifa yote, aseme hii nchi ni ya kwenu, lakini hiyo kitendo hakijawahi kutokea. Sasa njoo anawaweka nyinyi mko wageni, unaona, na hiyo sehemu hiyo makao sio yenu, njoo maana ya hiyo mstari, unaona. Na Hashem hajawahi kuingia Israeli. Hashem yao atusamehe.
Amen.
Sasa ukisoma katika kitabu cha Yeremia 27 mpaka 5 mpaka 6, kulingana na hii maneno nataka kuzungumzia, inaonekana kama wakati wa Israeli walienda Misri, hapana Misri, walienda kuishi katika, walienda exile. Wakati walisukuma wakatupwa wakapeleka kule mainchi ya wageni, manake ile nchi ilinyang'anywa na wale watu wenye Mungu alituma wakuya wawatoe. Kama hivi Juda iko chini ya mamlaka ya Babylon, hata kama Babylon haiexiste, Mungu neno yake ya mwisho alipatia Babylon Juda. Mbele ya macho ya Mungu Juda iko mbele iko na ile sehemu ya juu ile Mungu alipatia Asiria. Asiria hata kama Asiria ilipotea, lakini mbele ya macho ya Mungu Asiria njoo iko na hiyo. Unaona? Sasa ile nchi ya Israeli haiko kwa Israeli. Waisraeli kama tu wakaaji. Na watu wanaweza kuaminika kukaa pale mpaka wakuwe wale watu wene wanaweka akili mawazo yao na wanamtumikia Mungu pekee. Njo watu wanaweza kukubaliwa kuishi pale. Kama ni watu wanakuja kupigana mabombe manini manini, Hashem yao watawatupia. Na paka hivi niko naongea, inaonekana kama Israeli iko na miaka 90,000 ya hukumu, ile hukumu kutokea kule kwao. Yani walifanya ile yote, biko na hukumu ya miaka 90 ili Mungu awasikie tena. Yani hakuna nafasi. Hashem yao asifiwe.
Amen.
Na kuna kitu kimoja lazima ukuwe najua. Wakati fulani utasikia kitu kinazungumzia Israeli kuhusu ndama. Ile ndama walijenga ile. Kila wakati Israeli ikihukumiwa na inahukumiwa pamoja na ile ndama. Ile zambe walifanya kufanya ile zambe. Wakihukumiwa na ile makosa walifanya kwa ile ndama inabangukia. Sasa ile ni kitu tuendelee kujua na kuweza kusimama nacho. Hashem yao asifiwe.
Amen.
Sasa mstari hii ya Yeremia 25 mstari wa 5 mpaka 6 inaonesha kama Mungu anasema napatia nchi kwa mtu wote, kwa kitu yote kile mimi roho yangu na macho yangu inafurahia. Na hizo nchi ziko katika Israel, iko katika Babylon na Assyria, njoo wenye nchi kulingana na maneno ya Mungu.
Ukisoma hata kisa balikia bakakamata hiyo nchi, Mungu aliwatuma waende wakamate ile nchi. Hashem Yawe asifiwe.
Amen.
Amen.
Sasa na katika hiyo lengo kuna nani, kuna kitu kimoya kene zaidi sana tunapenda kuzungumzia kuhusu nani, Daudi kurudia kwenye kiti, Walawi kurudia kwenye kiti. Hiyo lengo katika Yeremia mstari wa 44 mstari wa 10 mpaka wa 11 inatuonyesha kama Mungu anaambia Juda kama kwa sababu mnakataa kusimama katika njia yangu, kwa sababu mnakataa kufuata maneno yangu, na mpaka hivi mungali mnakataa tokea baba zenu mpaka hivi. Sasa mimi kila kitu katika Juda mimi naondoa. Na hiyo ukiweza utakuta kutana hata kama Isaya naye alizungumzia katika chapter 6 alizungumzia hiyo maneno kama atatoa kila kitu, na kila kitu manake nini? Manake ni uongozi wa Wayahudi. Ukisoma hata Daniel 9:26 inasema kama Walawi watakatwa. Ukifika katika nani, katika Yeremia 22 mstari wa 30 unakuta kama Mungu anasema kama atakata, yani alikata kizazi cha Daudi. Na kizazi cha Daudi kitu kimoya nilikia Hashem kia kunifungulia kutaka kusema iko katika njia moja, wanasema iko njia moja. Manake kama huyo mtu akikatwa, akikataliwa na Mungu, na kama hana kizazi, na kizazi kya nani, kya Daudi kinakwisha. Iko linear. Haiko kutoka kusema seme unaweza kana kamata mtoto mwingine wa Daudi atakuwa king. Hapana. Ni kulingana na kisi kama ni mtoto wa nani wa Solomon akuwe mtoto wa Solomon. Na ule mtoto wa Solomon akisimama yeye ndio anakuwa mfalme. Watoto yake ndio hivi. Hao beni biko nyuma hapa hawatakuwa basultani. Hawezi kuwa basultani. Iko yani iko linear. Banaitaka Kiingereza linear. Sijui Kiswahili inaweza kuwa nini. Sasa bakikata ile uongozi basi, na ile ilionyesha katika Yeremia ilikatwa. Hashem Yawe asifiwe.
Amen.
Ya. Sasa na katika hiyo lengo na Hashem alionyesha ukisoma katika kitabu kya nani, kya Malaki 1:4, Hashem anasema hekalu haiwezi kujengwa tena. Hekalu haiwezi kujenga tena. Hata ukisoma katika kitabu cha Isaya 9:9-13 anasema hekalu haiwezi kujengwa tena Israeli. Hashem Yawe asifiwe.
Amen.
Amen.
Hapa kuko neno moya inakuja, na hii neno wakati Hashem alinipatia ilinishangaza sana. Ni kitu gani anakambia? Ni katika agano yene yeye Yeremia alisema katika kitabu cha Yeremia 31 mstari wa 31 akasema, hii agano nitafunga na wana wa Israeli, sio kama kizazi kilichotoka Misri. Hapo ndio kuko secret, sio kama kizazi kilitoka Misri. Maana yake ni maana yake kwa watu wote waliotoka Misri wakapita ile mto ya maji ile ya Shamu, hawawezi kuwa viongozi wa Israeli.
Amen.
Amen.
Kwa ile yote yote njo hii neno njo maana yake. Hashem asifiwe.
Amen.
Bo, na itafikia sasa kwa Israeli ipate kupunguza shida zake na ile hukumu wake upate kuisha, lazima bakuje bajiunge na safina. Hiyo ni kitu lazima. Na njoo katika kitabu ya Isaya 42 mstari wa 16 inaelezea aseme Mungu atawapeleka katika njia ingine tofauti yenye hawajawahi kupita. Hashem asifiwe. Hata katika kitabu cha Isaya 40 na sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa pili 6, Hashem anaonesha itabidi baache njia yao wafuate njia ingine yenye bataka kuishi.
Amen.
Amen.
Na njoo ifikie wakuje wasamehewe.
Amen.
Unaona? Sasa katika watu wapya Watu wapya. Kwa nini sasa inafika mpaka wakati huu hekalu ya Mungu ile itadumu milele haijajengwa? Ndio swali ya kuweza kujiuliza, na jibu iko rahisi. Haijajengwa kwa sababu Mungu hajakamilisha watu wake wenye watakuja kusimamia. Haitakuwa Waisraeli tena watasimamia. Mnisikie vizuri katika hii maneno.
Amen.
Waisraeli hawataongoza kanisa ya Mungu.
Amen.
Na kitu gani kinatokea? Ukiangalia katika kitabu kya Isaya, tuseme Isaya 45 mstari wa 14, inazungumzia kuhusu Kush tena, inazungumzia kuhusu Egypt tena, Egypt inazungumzia kuhusu Seba. Wanasema hao watakuwa watu wako na watavuka kuwa si wanasema kwa Kiswahili watavuka kuwa watu wako. Manake nini? Na ukiangalia katika hiyo chapter banazungumzia kuhusu nani yeye nani banaita Kuresh, kama yeye ndio atajenga kanisa. Ukisoma katika mstari wa 44 mstari wa 44 mstari wa 28, sasa Kuresh ndio atajenga, lakini inafikia Kuresh hakujenga. Ni kitu gani kinaendelea pale? Ni kitu kama wale watu wateule wa Mungu hawakuwa hawajakamilika, ndio maana hekalu haikujengwa. Hawa Kush hakuwa hawajakubaliwa, hawajaingia katika sehemu Mungu anataka wakuwe, ndio maana hekalu haikujengwa.
Amen.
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 Sasa wakati huu sisi kama Kush tumekubaliana na Mungu. Sasa na hekalu la Mungu itajengwa, na haitajengwa Yerusalemu, itajengwa hapa Marekani, na inaandikwa katika hata sehemu mingi sana. Unaona, inaandikwa katika sehemu nyingi sana, itajengwa hapa Marekani. Na tukiweza kuendelea kabisa kuhusu au warithi, kwa sababu watakuwa na Kushi. Na kitu kimoya kenye Hashem aliwaahidi ni hiki. Tulizungumzia kama yeye Esau alienda akaua Nimrod. Malipizi ya Esau ingali itakuja. Ukisoma katika kitabu cha Amos sura 9 mstari wa 11 12 inatuambia sisi kama wale wenyewe watayoitwa na jina ya Mungu, wale watayoitwa katika jina ya Mungu watarithi Edom na mataifa. Ni kitu gani Mungu anasema? Edom ni nani? Edom ni watoto wa Saul, ni Saul. Manake Edom atakuja, yani Kush atakuja ataangamiza Edom kwa kutaka kusema vile vitu vyake vyote na kutawala juu ya Edom. Njo hiyo maneno katika Amos 9. Na katika urithi wa Daudi hakuna kitu ilisema kama atarithi nchi ya Edom. Na ukisoma katika Isaya 33 mstari wa 17 utakutana wanasema kama watarithi hiyo Edom hapo. Hashem yao asifiwe.
Amen.
Amen.
Yeah. Sasa katika ukuu wa Daudi hakuna sehemu wanasema atarithi nchi, lakini wateule wa Mungu watarithi nchi. Na hiyo njo itasema na Taberia. Taberia itakuwa nchi na watu wataitwa Wataberia, lakini watakuwa wako na makabila tofauti. Wataishi pale na ni watumishi wa Mungu. Sasa hivyo njo lengo kubwa ya Mungu, anataka sisi tuelewe hii maneno ili tupate kusimama na tupate kukamilisha, tupatiwe nchi, yani tukuje watu watakatifu wa Mungu na tumiliki Utawala wote duniani. Na njo ya makubwa yenye Hashem anataka sisi tuelewe katika haya mambo.
Amen.
Amen.
Hashem awabariki na wapatie nguvu katika hayo mambo yote. Naona kamate muda mrefu.
Amen.
Amen.
Asante, asante sana.
Iwe amen.
Amen.
Hashem aendelee mengi zaidi.
Amen.
Hashem kwa ufunuo leo, si wote tumsifu kwa wema wake. Karibuni.
Amen.
Ya Hashem, tunakusifu, tunakuabudu, tunakurudishia sifa na utukufu.